Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mtazamaji wa Lumen TV, nikukaribishe tena jioni ya leo kwenye kipindi chako cha baraka ambacho Mungu ametupa mimi na wewe ili tuweze kujifunza neno lake. Kipindi cha Deliverance Time. Huu ni muda wa ukombozi kwako wewe ambaye unahitaji kumwona Mungu kwenye maisha yako. Ni wakati mwingine sasa Mungu ametupa kibali na neema katika siku ya leo. Nikukaribishe ili uweze kuanza pamoja nami na uweze kuhitimisha kipindi hiki pamoja nami. Kumbuka, Mungu amenituma nikuhudumie, na jioni ya leo Mungu amenipa kitu kizuri kitakachokubariki na kuponya moyo wako. Wewe ambaye unahitaji lolote, usiondoke pembezoni mwa TV yako. Yupo Mungu ambaye amenituma niweze kukuhudumia jioni ya leo, na mkono wake utakugusa hapo ulipo, nawe utamtukuza Mungu. Basi utakuwa pamoja nami mtumishi wa Mungu Mwalimu Francis Laurent Mwenyange kupitia Lumen TV. Niko hapa katika kipindi cha Deliverance Time. Ninapoanza kipindi hiki, naomba tukaribishe uwepo wa Mungu ili uweze kuanza pamoja nasi na kuweza kuhitimisha pamoja nasi. Tuombe. Mungu mtakatifu, tunakushukuru kwa sababu umetupa kibali ya kuwa na kipindi chingine cha baraka katika jioni ya leo. Baba, tazama tunapoenda kuyatafakari na kujifunza neno lako takatifu, naomba utupate kutuhudumia. Kwa utukufu wa jina lako Yesu Kristo ninaomba, anza pamoja nasi, pamoja na msikilizaji wangu na mtazamaji wangu mahali popote alipo, ili mkono wako usimpite pale alipo. Anayehitaji uponyaji akapata uponyaji, anayehitaji uzima akapokea uzima, anayehitaji kuziona baraka zako kwenye eneo lake la kazi, baraka zako zikamguse jioni ya leo na kufungua milango yake ya mafanikio. Katika jina la Yesu tunajiunganisha na Roho Mtakatifu wako ili aweze kutuhudumia sawa sana mapenzi yako. Amen. Mpendwa mtazamaji wangu, kama ambavyo nimekwisha kukujulisha ama kujitambulisha kwamba mimi ni mtumishi wa Mungu Francis, niko hapa kwa ajili ya kukuhudumia jioni ya leo, na tumekuwa pamoja tangu kipindi hiki cha Deliverance Time kilipoanza, na watu wengi wamekuwa wakibarikiwa. Nami nakuhakikishia Mungu aliyenituma niweze kukuhudumia jioni ya leo atakubariki hapo ulipo. Leo nina ujumbe utakao kuwa baraka sana kwako mpenzi mtazamaji wangu. Ninajua wengi tunafahamu, lakini kuna wakati mwingine inawezekana tukajikuta tunasahau. Mungu amenituma nije kukukumbusha kwa habari ya mambo matatu muhimu yatakayokusaidia. Ujumbe unasema mambo matatu ya msingi unayopaswa kujua. Mambo matatu ya msingi unayopaswa kujua. Yaani jambo la kwanza, jambo la pili, jambo la tatu unayopaswa kujua. Mambo matatu ya msingi unayopaswa kujua. Na leo tutaangalia moja kwa moja jambo la kwanza. Jambo la kwanza linasemaje? Jambo la kwanza ambalo Mungu amenipa nikusemeshe jioni ya leo linasema umebarikiwa, hujalaaniwa. Umebarikiwa, hujalaaniwa. Jambo la kwanza, nimekuja kukushirikisha mambo matatu ya msingi. Jambo la kwanza, umebarikiwa mpendwa mtazamaji wangu, na wala hujalaaniwa. Fungua nami kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango wa 7 mstari wa 14 na wa 15. Fungua pamoja nami kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango wa 7 mstari wa 14 mpaka ule wa 15. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango ule wa 7 mstari wa 14 mpaka wa 15. Utabarikiwa kuliko mataifa yote, hakutakuwa na mtu mume wala mke aliyetasa kati yenu, wala kati ya wanyama wenu wa mifugo. Na Bwana atakuondolea ugonjwa wote, wala hatatia juu yako malazi yeyote mabaya uyajuayo ya Misri, lakini atayaweka juu ya wote wakuchukiayo. Hili ndilo neno la Bwana linasema asubuhi ya leo, mpendwa mtazamaji wangu unayenitazama. Hili ni neno la Mungu kwako mpendwa mtazamaji. Kama nilivyoanza kwa kukwambia, leo nimekuja kukushirikisha mambo matatu ya msingi unayopaswa kujua. Jambo la kwanza, mtazamaji wangu, nimekwambia umebarikiwa, hujalaaniwa. Umebarikiwa, hujalaaniwa. Ngoja nikwambie mpendwa mtazamaji wangu, kuna mambo unayopaswa kujua, lakini mojawapo ni kwamba umebarikiwa, hujalaaniwa. Umebarikiwa, hujalaaniwa.
Neno ambalo tumelisoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango ule wa 7 mstari wa 14 na wa 15. Neno linasema umebarikiwa, umebarikiwa. Mpendwa mtazamaji wangu, angalia, neno linasema utabarikiwa katika mataifa yote, utabarikiwa katika mataifa yote. Lakini anaendelea na kusema nyumbani mwako hakutakuwepo na mtu aliyetasa, kuanzia mwanaume, mwanamke mpaka mifugo yako. Lakini pia Mungu anaendelea na kusema kwamba malazi ya Misri hayatakupata isipokuwa Mungu ameyaweka juu ya wote wakuchukiayo. Mpendwa mtazamaji wangu, nimekuja kukwambia mambo matatu ya msingi yatakayokusaidia. Jambo la kwanza, umebarikiwa, hujalaaniwa. Kuna watu leo hii wanatembea lakini wanaamini kwamba wao wanaishi chini ya laana. Mpendwa, hatuishi chini ya laana, kwa sababu Yesu Kristo alikwisha kuchukua laana zetu pale msalabani. Kitendo cha kuwambwa msalabani, maana yake amelaaniwa kwa ajili ya ulimwengu. Tunapozungumza kwa habari ya ulimwengu, ninazungumza kwa habari ya wewe na mimi. Kwa hiyo sisi tuna haki ya kubarikiwa kwa sababu Yesu Kristo alichukua laana zote za ulimwengu. Kwa nini unaishi chini ya laana? Mpendwa, ngoja nikwambie, umaskini ni laana. Shida unazozipitia ni laana. Magonjwa unayoyaona ni laana. Na ndio maana neno linasema katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango wa 7 mstari ule wa 14 na wa 15, nasema utabarikiwa, umebarikiwa kuliko mataifa yote. Umebarikiwa kuliko mataifa yote. Mpendwa mtazamaji wangu, nimekuja kukwambia umebarikiwa, hujalaaniwa na hakuna wa kukulaani. Jambo la kwanza unalopaswa kujua, umebarikiwa katika jina la Yesu. Umebarikiwa katika jina la Yesu. Hakuna wa kufuta baraka zako. Hakuna wa kubatilisha kusudi la Mungu juu yako. Hakuna wa kusema hapana juu ya baraka zako. Na ndio maana neno linasema katika kitabu cha waraka wa tatu wa Yohana, anasema mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote na kuwa na afya kama vile roho yako ufanikiwavyo. Mungu anazungumza katika kitabu hiki kumthibitishia mwanadamu kwamba ndani yako kuna baraka za kwangu mimi Mungu aliye hai. Kwa maana hiyo lazima baraka za kwangu zijidhihirishe katika maisha yako ya nje. Nimekuja kukuambia jambo la kwanza, shika hiki kitu kitakusaidia. Umebarikiwa, hujalaaniwa na hakuna wa kukulaani. Kama kuna wachawi wametamka laana, jioni ya leo niko hapa kuzifuta laana zote za wachawi katika jina la Yesu. Ipo damu ya Yesu yenye uwezo wa kupita mahali popote ambapo laana zimeandikwa kwa habari yako. Mpendwa mtazamaji wangu naye nitazama, ipo damu ya Yesu yenye nguvu ya kufuta maandishi yote yaliyoandikwa na wachawi. Kuna watu utasikia, mtumishi wa Mungu nisaidie, ninateseka na vifungo vya kiuchumi. Mpendwa mtazamaji wangu, nimekuja kukwambia hakuna kitu kinachoshindikana mbele ya damu ya Yesu. Damu ya Yesu ikipita, kifungo vinaachia, changamoto zinaondoka, shida zinaondoka, laana walizozitangaza juu yako zinafutwa kwa damu ya Yesu Kristo. Na ndio maana nimekuja kuambia mambo matatu ya msingi unayopaswa kujua. Jambo la kwanza, hakuna wa kukulaani. Umebarikiwa, hakuna wa kukulaani. Wewe ni mbarikiwa kuanzia leo. Ninakushauri mpendwa mtazamaji wangu, unapotembea sema mimi nimebarikiwa. Unapotembea sema mimi nimebarikiwa. Unapoenda kufanya kazi zako sema mimi ni mbarikiwa. Unapoenda kufanya shughuli zako za kila siku, yamkini una biashara ama unajishughulisha na shughuli yoyote ya uzalishaji, sema mimi ni mbarikiwa, kwa sababu neno linasema utabarikiwa kuliko mataifa yote. Hakuna wa kukuzidi katika eneo la baraka. Mpendwa mtazamaji wangu, nimekuja kukwambia mambo matatu ya msingi ili usije ukajikuta unarudi nyuma na kunyong'onyea na kusema yuko wapi Mungu tulisikia habari zake kupitia watumishi wake. Nimekuja kukwambia Mungu amenituma nikwambie umebarikiwa, hujalaaniwa na hakuna wa kukulaani. Kataa laana. Anayekwambia hizo ni laana za wazazi wako, anayekwambia hizo ni laana sijui za kina nani, waambie mimi nimebarikiwa, sijalaaniwa, na kwa sababu hiyo laana haina nafasi kwenye malango yangu. Kwa nini nikubali laana ikiwa neno linasema umebarikiwa kuliko mataifa yote? Mpendwa mtazamaji wangu, aliyechukua laana zetu ni Yesu Kristo. Aliyechukua laana zetu ni Yesu Kristo. Hakuna wa kutulaani chini ya jua. Hakuna wa kutulaani chini ya jua.
Na ndio maana neno linasema tumebarikiwa kuliko mataifa yote. Katikati yetu hakutakuwepo aliyetasa, kuanzia sisi mpaka mifugo yetu. Kwa maana hiyo, wewe mama unayeteseka na changamoto ya uzazi, nikuhakikishie Mungu amenituma nikwambie mwaka huu hautapita, Mungu atakupa uzao. Nimetumwa nikwambie wewe baba unayeteseka na changamoto ya uzao, ya kwamba mwaka huu hautapita, Mungu atakupa uzao. Nimetumwa nikwambie wewe kijana, wewe binti unayetafuta mwenzi, mwaka huu hautapita, Mungu hajajibu hitaji lako, kwa sababu neno linasema tumebarikiwa, hatujalaaniwa. Laana ya kutokuwa na uzao ninaifuta kwa damu ya Yesu juu ya maisha yako. Laana ya kutokuolewa, laana ya kutokuoa, laana ya kutokuwa na kazi, laana ya mambo unayoanzisha yanakufa njiani, nimetumwa kukwambia kwamba hayo mambo yamefutwa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Kama ni wachawi waliyaweka juu ya maisha yako, nimeyafuta kwa damu ya Yesu. Kama ni waganga waliandika juu ya maisha yako, nimeyafuta kwa damu ya Yesu. Hakuna mganga mwenye nguvu kuliko damu ya Yesu. Pendwa mtazamaji wangu, hii ni saa ya deliverance. Mungu amenituma nikuhudumie kupitia neno lake, na Mungu huyu hatakuacha katika changamoto uliyo nayo, kwa sababu neno lake linasema yeye ni Mungu mwenye nguvu. Jambo la pili, mpendwa mtazamaji wangu, muda haunitoshi, wacha nikimbie kuambia jambo la pili. Nimekuja kushirikisha mambo matatu ya msingi unaopaswa kujua. Mambo matatu ya msingi unaopaswa kujua. Jambo la kwanza, umebarikiwa, hujalaaniwa. Lakini jambo la pili, umepewa mamlaka upate kuyatumia. Umepewa mamlaka upate kuyatumia. Umepewa mamlaka upate kuyatumia. Kuna watu hawajui, na kwa sababu hiyo wamekuwa wanyonge, kwa sababu wakijiangalia hawana nguvu za uchumi. Kwa maana hiyo wamekuwa dhaifu katikati ya watu wengine, wamejidharau, wamejiona sio watu wanaofaa, na hata inafika wakati mwingine wanashindwa kuwa jasiri katikati ya watu wengine. Mpendwa, nimetumwa nikwambie umepewa mamlaka ili upate kuyatumia. Angalia, Mungu anasema katika kitabu kile cha Yoshua mlango wa 10 mstari wa 12 mpaka ule wa 13. Kitabu cha Yoshua, fungua pamoja nami mpendwa mtazamaji wangu, kitabu cha Yoshua mlango wa 10 mstari wa 12 mpaka wa 13. Neno linasema hivi: ndipo Yoshua akanena na Bwana katika siku hiyo ambayo Bwana aliwatoa Waamori mbele ya wana wa Israeli, akasema mbele ya macho ya Israeli, wewe jua simama kimya juu ya Gibeon, na wewe mwezi simama katika bonde la Aiyalon. Ndipo jua likasimama na mwezi ukatulia, hata hilo taifa lilipokuwa limekwisha jipatiliza juu ya adui zao. Hayo je, hayajaandikwa ndani ya kitabu cha Yashar? Basi jua likasimama kimya katikati ya mbingu, wala halikufanya haraka kucha kama muda wa siku nzima. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mtazamaji wangu, hili ni neno la Mungu toka kitabu cha Yoshua mlango ule wa 10 mstari wa 12 mpaka ule wa 13. Maandiko yanatueleza wazi kilichokuwa kimekwisha fanyika hapo zamani. Na leo Mungu amelituma neno hili nikuzungumze na wewe mpendwa mtazamaji wangu unayenitazama mahali popote ulipo. Angalia, nimekwambia mambo matatu ya msingi unayopaswa kujua. Jambo la kwanza nimekwambia umebarikiwa na wala hujalaaniwa. Lakini jambo la pili, umepewa mamlaka ili upate kuyatumia. Mpendwa mtazamaji wangu, nataka nikuhakikishie Mungu amekupa mamlaka ili upate kuyatumia. Kuna watu wanajidharau, lakini ndani yao kuna mamlaka ya kimungu na hawajaweza kuitumia bado. Nimekuja kukwambia mpendwa mtazamaji wangu, tumia mamlaka Mungu aliyoiweka ndani yako.
Usipoweza kuitumia hiyo mamlaka iliyoko ndani yako, utakuja kusema Mungu yuko wapi katika changamoto yangu? Mungu yuko wapi katika maisha yangu? Lakini jioni ya leo ukiweza kuelewa ujumbe wa hili neno nililotuma nikwambie, mpendwa mtazamaji wangu, na ukaanza kutumia hayo mamlaka Mungu aliyoweka ndani yako, utashangaa Mungu atakapojidhihirisha katika maisha yako. Angalia, tumesoma neno kutoka kitabu cha Yoshua mlango ule wa 10 mstari wa 12 mpaka wa 13. Neno hili linaeleza kwa habari ya namna ambavyo Joshua alisimamisha jua na mwezi. Alisimamisha jua na mwezi mpaka ajipitilizie, mpaka watimize lile kusudi la Mungu la kuangamiza maadui zao ambao walikuwa ni Waamori. Mpendwa mtazamaji wangu, nimekuja kukwambia Mungu ameweka mamlaka ndani yako ya kuwasimamisha wale wote ambao unatamani wasimame, ili wewe upate kupita, ili wewe upate kulitimiza kusudi la Mungu ndani yako. Usiogope, usiogope unaona nini mbele yako. Usiogope unaona kitu gani mbele yako. Nimekuja kukwambia Mungu amekupa mamlaka. Mungu amekupa mamlaka upate kuyatumia. Anza kutumia mamlaka ulionayo. Anza kutumia mamlaka ulionayo. Mamlaka ulionayo ni katika jina la Yesu. Mamlaka ulionayo ni katika damu ya Yesu. Tumia mamlaka yako mpendwa mtazamaji wangu, utakuja kunikumbuka. Utakuja kunikumbuka. Mambo yatakayotokea, mambo yatakayofanyika katika maisha yako, mambo yatakayokuja kutokea katika maisha yako, utashangaa. Mungu atakutendea vitu vikubwa ambavyo hukuwahi kuviona. Tumia mamlaka yako mpendwa mtazamaji wangu. Acha kujidharau, acha kujishusha, acha kukata tamaa. Mungu amekupa mamlaka ili upate kuyatumia. Yoshua anaiambia jua, analiambia jua, wewe jua simama, na jua likasimama. Wewe mwezi tulia hapo ulipo, na mwezi ukatulia. Biblia inasema ilipita siku nzima. Ilipita siku nzima. Maana yake badala ya siku kuwa na masaa 24, siku ilikuwa na masaa 48. Maana yake siku ilisha, alafu jua likasimama, vitu vikabaki kwa vile vile. Masaa mengine 24 yakapita. Biblia inasema ilipita siku nzima. Mpendwa mtazamaji wangu, unayo mamlaka ya kuambia wachawi, unayo mamlaka ya kuambia majini na mapepo, unayo mamlaka ya kutamkia nguvu za giza ziondoke na zikaondoka. Unayo mamlaka ya kuambia umaskini, wewe sio sehemu ya maisha yangu. Unayo mamlaka ya kuambia mwaka, wewe mwaka, ninasema mwaka huu utaleta mafanikio na mafanikio yakakufuata. Unayo mamlaka ya kuziambia mali, wewe gari, wewe nyumba, mwaka huu nitakumiliki, na nyumba zikakufuata na magari yakufuata. Mpendwa, inawezekana ukijua mamlaka iliyoko ndani yako na ukaanza kuyatumia. Usipojua mamlaka yako, mpendwa, nataka nikwambie kila kitu kitakuwa kwako ni simulizi. Kila kitu kitakuwa kwako ni simulizi. Lakini Mungu amenituma nikwambie upate kujua mamlaka ulionayo ndani yako. Mungu ameweka mamlaka ili upate kuyatumia. Kumbuka, Yoshua alikuwa ni mwanadamu kama wewe, lakini alisimamisha jua. Yoshua alikuwa ni mwanadamu kama wewe, lakini alisimamisha mwezi. Kwa nini wewe ushindwe kusimamisha nguvu za giza zinazofanya vita ndani ya nyumba yako? Kwa nini wewe ushindwe kusimamisha magonjwa yanayofanya vita ndani ya nyumba yako? Mpendwa mtazamaji wangu, tumia mamlaka Mungu aliweka ndani yako ili upate kushinda vita dhidi ya ulimwengu wa giza. Mpendwa mtazamaji wangu, nimekuja kukusaidia. Neno la Mungu litakubariki na kuponya maisha yako kuliko vile unavyotazamia. Yupo Mungu aliyenituma nikuhudumie, na kwake yeye hakuna jambo gumu lisilowezekana. Hakuna jambo gumu linalomshinda. Mpendwa mtazamaji wangu, usiogope. Yuko Mungu aliyenituma nikwambie jioni ya leo mambo matatu ambayo ukiyajua, nataka nikwambie, waliokuonea hawatakuonea tena, waliokutesa hawatakutesa tena, yaliyokuwa yakiitwa magumu katika maisha yako hayataitwa tena magumu, yaliyoitwa hayawezekani katika maisha yako hayataitwa tena hayawezekani, yaliyoitwa ni changamoto katika maisha yako hayatakuwa tena changamoto. Lakini sharti uyajue mambo matatu ambayo Mungu amenituma nikueleze upate kuyajua. Ukiyajua mambo haya matatu, kuna vitu vitabadilika. Kuna mambo yatabadilika katika maisha yako.
Kuna vitu vitatokea katika maisha yako kuliko unavyofikiri, kuliko unavyofikiri. Ukiyajua mambo haya matatu, mpendwa mtazamaji wangu, nimekwambia jambo la pili, umepewa mamlaka upate kuyatumia. Umepewa mamlaka upate kuyatumia. Yoshua alijua mamlaka iliyoko ndani yake na alitumia. Alipotumia mamlaka hiyo, aliuona utukufu wa Mungu ukijidhihirisha ndani yake. Ngoja nikuonyeshe neno kutoka kitabu cha Isaya. Neno kutoka kitabu cha Isaya mlango ule wa 22 mstari wa 22. Maandiko toka kitabu kile cha Isaya 22:22. Neno linasema kitabu kile cha Isaya 22:22. Pendwa mtazamaji wangu, kama unayo Biblia yako karibu, fungua pamoja nami kitabu cha Isaya mlango wa 22 mstari wa 22. Neno linasema hivi: na ufunguo wa nyumba ya Daudi nitaweka begani mwake, yeye atafungua wala hapana atakayefunga, naye atafunga wala hapana atakayefungua. Maandiko yanazungumza kwa habari ya ufunguo ambao Daudi alipewa kwa habari ya nyumba yake. Neno linaposema ufunguo wa nyumba ya Daudi nitauweka begani mwake, maana yake neno linazungumza kwa habari ya ufunguo ambao Daudi alipewa kufungulia mambo mema ndani ya nyumba yake mwenyewe. Maana yake ni kwamba funguo za kusababisha mafanikio yaingie ndani ya nyumba ya Daudi, Mungu aliweka begani mwa Daudi mwenyewe. Ngoja nikwambie tena, neno linasema funguo kwa habari ya nyumba ya Daudi Mungu aliweka mabegani mwa Daudi mwenyewe. Maana yake Daudi ili ale chakula lazima achukue funguo alizopewa na Mungu mabegani mwake, afungulie chakula kiingie nyumbani mwake. Ili Daudi ashinde magonjwa lazima achukue funguo afunge magonjwa, afungulie afya iingie ndani ya nyumba yake. Ndivyo neno linamaanisha. Neno linaposema na ufunguo wa nyumba ya Daudi nitauweka mabegani mwake, maana yake kila kitu nimekwisha kukiweka katika mabega ya Daudi. Nimempa mamlaka Daudi ya kufanya anachokitaka juu ya maisha yake. Mpendwa, Mungu ameweka mamlaka mabegani mwako. Ngoja nikueleze vizuri. Nadhani sote tunafahamu kuna majeshi katika nchi yetu ya Tanzania. Yako majeshi mengi. Liko jeshi la wananchi, liko jeshi la polisi, liko jeshi la magereza na majeshi mengine ambayo tunayafahamu. Lakini nataka nikwambie, mamlaka za wale watu ziko katika mabega yao, haziko kichwani. Na ndio maana unapomkuta askari ama unapomkuta askari mwenye cheo, unaona hapa ana nyota moja ama ana nyota mbili ama ana nyota tatu mabegani. Mpendwa mtazamaji wangu, mamlaka ndani ya jeshi lolote ndani ya nchi yetu ya Tanzania ama katika dunia kwa jinsi ambavyo tunafahamu ipo katika mabega. Maanake kama ukimkuta askari ana alama yoyote inaonyesha cheo chake, maanake huyo hana mamlaka ndani ya jeshi analolitumikia. Mpendwa, umepewa mamlaka. Wewe sio askari wa kawaida ambaye huna cheo katika ufalme wa Mungu. Umepewa mamlaka, tumia mamlaka ulionayo. Na ndio maana Daudi anaambiwa, funguo kwa habari ya nyumba yako Daudi nimeziweka begani mwako. Mungu ameweka mamlaka ndani yako, tumia hayo mamlaka uweze kuyafungulia mambo unayotaka katika maisha yako. Mwaka 2024 utamtukuza Mungu katika maisha yako, utamtukuza Mungu. Mpendwa mtazamaji wangu, nimekuja kukwambia mambo matatu ya msingi unayopaswa kujua. Jambo la kwanza nimekwambia, umebarikiwa, hujalaaniwa. Acha kuishi katika laana. Anayekwambia umelaaniwa, mwambie mimi sijalaaniwa. Anayekwambia unapita kwenye changamoto ni kwa sababu kuna laana, mwambie hakuna laana juu ya mtu aliyebarikiwa na Bwana. Jambo la pili nimekwambia, umepewa mamlaka ili upate kuyatumia. Unayo mamlaka juu ya pesa, unayo mamlaka juu ya afya, unayo mamlaka juu ya mali, unayo mamlaka juu ya vitu unavyovitaka katika maisha yako. Unataka nini, mpendwa mtazamaji wangu?
Mamlaka ya kukipata unachokitaka ipo ndani yako wewe mwenyewe. Na ndio maana neno linasema katika kitabu cha Isaya, na funguo za Daudi nimeziweka mabegani mwake mwenyewe. Ndio maana Yoshua alipojua siri hii, aliliambia jua simama mpaka nitakapokamilisha kazi yangu. Akamwambia na mwezi tulia hapo ulipo. Mpendwa mtazamaji wangu, Mungu ameniambia nikwambie jioni ya leo ya kwamba mamlaka ulionayo itumie, usije ukajikuta unauliza msaada wa Mungu ikiwa umeshindwa kutumia mamlaka Mungu aliweka ndani yako. Mpendwa mtazamaji wangu, mpendwa mtazamaji wangu, nimekuja kukwambia mambo matatu muhimu unayopaswa kuyajua. Mambo matatu muhimu unayopaswa kuyajua. Jambo la kwanza, nimekwambia umebarikiwa, hujalaaniwa. Maana hiyo hakuna wa kukulaani. Hakuna wa kukulaani. Mungu amekubariki, hakuna wa kukulaani. Jambo la pili, Mungu amekupa mamlaka upate kuyatumia. Hakuna mwenye nguvu kuzidi wewe mbele yako, isipokuwa tunaheshimiana tu. Tunaheshimiana tu. Mpendwa, umepewa mamlaka. Mungu amekupa mamlaka upate kuyatumia. Upate kuyatumia. Tuna mamlaka juu ya vitu vyote tunavyoviona. Tuna mamlaka juu ya vitu vyenye uhai na visivyokuwa na uhai. Tunayo mamlaka. Pesa ni kitu kisichokuwa na uhai. Tuna mamlaka juu ya pesa. Tuna mamlaka juu ya pesa. Tuna mamlaka juu ya pesa. Nimekuja kukwambia mpendwa mtazamaji wangu, unayo mamlaka. Unayo mamlaka. Tumia mamlaka yako. Tumia mamlaka yako. Jambo la tatu, umepewa mafanikio tayari. Mpendwa mtazamaji wangu, jambo la tatu unalopaswa kujua. Haya ni mambo matatu ya msingi unayopaswa kujua, mpendwa mtazamaji wangu. Jambo la tatu, umepewa mafanikio tayari. Sio kana kwamba utapewa mafanikio. Hapana, umekwisha pewa mafanikio tayari. Umekwisha pewa mafanikio tayari. Sio kana kwamba utapewa. Tayari Mungu amekwisha kukupa mafanikio. Angalia neno linasema kitabu cha Ayubu mlango wa 22, mlango mstari ule wa 28. Tusome pamoja mpendwa mtazamaji wangu. Sije ukasema mtumishi wa Mungu anaongea kitu cha aina gani. Wewe tafuta mafanikio. Nimekuja kuambia mafanikio yako yanakutazama hapo ulipo. Mafanikio yako yanakutazama. Soma na mimi kitabu kile cha Ayubu mlango wa 22 mstari ule wa 28. Ayubu 22 mstari wa 28. Ayubu 22 mstari wa 28. Neno linasema kitabu kile cha Ayubu 22 mstari wa 28. Anasema, nawe utakusudia jambo. Hapana. Nawe utakusudia neno, nalo litathibitika kwako, na mwanga utaziangazia njia zako. Nawe utakusudia neno, nalo litathibitika kwako, na mwanga utaziangazia njia zako. Mwanga utaziangazia njia zako. Nawe utakusudia neno, nalo litathibitika kwako, na mwanga utaziangazia njia zako. Mpendwa mtazamaji wangu, nimekuja kukwambia mafanikio yapo ndani yako tayari. Mafanikio yapo ndani yako tayari. Umepewa mafanikio tayari, mpendwa mtazamaji wangu. Wewe unayetamani kufanikiwa, Mungu amekwisha kukupa mafanikio tayari. Wewe unayetamani kuwa tajiri, Mungu amekwisha kuweka utajiri ndani yako. Wewe unayetamani heshima, Mungu amekwisha kuiweka heshima ndani yako. Wewe unayetamani kuziona baraka za Bwana, Mungu amekwisha kuziweka baraka zake ndani yako. Neno linasema utakusudia jambo nalo litathibitika. Utakusudia neno. Anasema katika ule mstari wa 28, nawe utakusudia neno nalo litathibitika, na mwanga utaziangazia njia zako. Mpendwa, hili ni neno kubwa sana. Ni neno kubwa sana kwa watu wanaolijua. Ni neno kubwa sana kwa watu wanaelewa. Ni neno kubwa sana kwa watu wanaoweza kujua ambacho Mungu amekiweka ndani yao. Na ndio maana nimekuja kukwambia mambo matatu ya msingi unayopaswa kujua. Nimekwambia mpendwa mtazamaji wangu, jambo la kwanza, umebarikiwa, hakuna wa kukulaani. Umebarikiwa, hujalaaniwa. Maana yake hakuna laana ya mwanadamu inayoweza kupita nguvu ya baraka ambayo Mungu amekwisha kukutamkia.
Hakuna laana ya mwanadamu ambayo inaweza kupita nguvu ya Mungu iliyokwisha kukubariki. Lakini jambo la pili, umepewa mamlaka na Mungu upate kuyatumia mamlaka yako ndani yako. Lakini jambo la tatu, umekwisha kupewa mafanikio tayari. Mpendwa, tunapozungumza kwa habari ya mafanikio, sijui kama unanielewa. Tunapozungumza kwa habari ya mafanikio, sijui kama unanielewa. Watu wengi hawaelewi nini maana ya mafanikio. Nini maana ya mafanikio? Pendwa mtazamaji wangu, unaweza ukawa unajiuliza hapo ulipo, nini maana ya mafanikio? Mafanikio maana yake kupata unachokitaka. Mpendwa, mafanikio ni kupata unachokitaka. Ngoja nikwambie wewe kijana unayenitazama na kuniangalia, kama unataka kufunga ndoa mwaka huu, ukifanikiwa kufunga ndoa, maana yake umefanikiwa. Kama unahitaji Mungu akupe mwenza, ukimpata mwenza, maana yake umefanikiwa. Mpendwa, kama unataka gari, ukafanikiwa kununua gari, maana yake umefanikiwa. Mafanikio yamekwisha wekwa ndani yako tayari. Umepewa mafanikio tayari. Ndio maana neno ambalo tumelisoma katika kitabu cha Ayubu linasema utakusudia neno nalo litathibitika. Maana yake chochote utakachokitaka utakipata. Chochote utakachokinuia utakipata. Chochote utakachokizamilia utakipata. Mpendwa mtazamaji wangu, mpendwa mtazamaji wangu, nimekuja kukwambia mambo matatu unayopaswa kujua. Jambo la kwanza, umekwisha kubarikiwa, hakuna wa kukulaani. Jambo la pili, umepewa mamlaka upate kuyatumia. Umepewa mamlaka upate kuyatumia. Tumia mamlaka Mungu aliyoweka ndani yako. Tumia mamlaka Mungu aliyoweka ndani yako. Tumia mamlaka Mungu aliyokuwekea ndani yako. Usije ukajikuta unapata changamoto na mawazo kwa sababu ya kushindwa kutumia mamlaka ulionayo. Mpendwa mtazamaji wangu, tumia mamlaka ulionayo. Tumia kwa jina la Yesu. Tumia mamlaka yako kwa jina la Yesu. Lakini jambo la tatu, nimekwambia umepewa mafanikio tayari ndani yako. Kama neno linavyosema, utakusudia neno nalo litathibitika, kwa sababu Mungu amekwisha kuweka mafanikio ndani yako. Katika mipango utakayoipanga mwaka 2024 yatatimia. Kwa nini? Mungu ameweka nguvu ya mafanikio ndani yako. Mungu ameweka nguvu ya mafanikio ndani yako. Pendwa mtazamaji wangu, usiogope. Yupo Mungu aliyenituma nikuletee mambo haya matatu muhimu. Kuna watu utasikia yule amelaaniwa. Nani amekwambia? Amelaaniwa na nani? Amelaaniwa na nani? Amelaaniwa na nani? Mpendwa, umebarikiwa, hujalaaniwa, lakini umepewa mamlaka ndani yako upate kuyatumia. Lakini pia jambo la tatu, Mungu amekwisha kukupa mafanikio tayari ndani yako. Haya mambo ukiyajua, nataka nikwambie mwaka 2024 hautatembea kinyonge, utatembea kiujasiri. Hautakuwa dhaifu, utakuwa jasiri katika kila njia unayoiendea. Na maana kitabu kile cha Yohana mlango wa 3 mstari ule wa 2, sura ile ya 2 mstari wa 2, katika waraka wa 3 wa Yohana katika mstari wa 2 anasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote na kuwa na afya kama vile roho yako ifanikiwavyo. Kwa sababu ndani yako tayari kuna mafanikio. Mungu anataka kuyaona mafanikio nje ya maisha yako. Ukipanga kununua gari, basi uweze kununua gari. Ukipanga kujenga nyumba, uweze kujenga nyumba. Ukipanga kufunga ndoa, uweze kufunga ndoa. Mpendwa mtumishi wa Mungu naye nitazama, mpendwa mtazamaji wangu naye nitazama mahali popote ulipo, Mungu amenituma nikwambie mambo haya matatu yatakubariki. Mungu amekwisha kuweka mafanikio ndani yako tayari. Usiulize mafanikio kwa waganga, usiulize mafanikio kwa manabii, usiulize mafanikio kwa mitume, usiulize mafanikio kwa njia ya kupiga ramli, usiulize mafanikio kwa njia ya wasoma nyota. Uliza mafanikio yako kwa Mungu. Na ili ujue Mungu amekufanikisha tayari ndani yako, zingatia mambo haya matatu ambayo Mungu amenituma nikwambie jioni ya leo. Jambo la tatu, umekwisha kubarikiwa, hakuna wa kukulaani wala hakuna laana ndani yako. Jambo la pili, Mungu amekwisha kukupatia mamlaka ili upate kuyatumia. Kwa hiyo ukitaka kazi, kama umesoma unatafuta kazi upate, iambie kazi, kuanzia leo ninakutamkia, badala ya mimi kukutafuta wewe, kazi utanitafuta. Mpendwa, ninakuhakikishia Utashangaa simu za kazi zitakazokuja katika simu yako. Utapigiwa kazi kila mkoa ndani ya nchi ya Tanzania. Utatafutwa na watu na utachagua mahali pa kwenda, kwa sababu umejua mamlaka yako juu ya kazi. Umejua mamlaka yako juu ya kazi. Wewe ni mfanyabiashara, umekuwa ukipita kwenye changamoto ya biashara yako kukosa wateja. Iambie biashara yako kuanzia leo wateja watakuja na kuzidi. Nitazidiwa na wateja kwenye biashara yako, kwenye biashara yangu. Nataka nikwambie mpendwa mtazamaji wangu, badala ya wateja kuwaita wateja watakusumbua mpaka utaongeza wafanyakazi kwenye eneo lako la biashara. Kwa nini? Umetumia mamlaka yako. Umetumia mamlaka yako. Ndio maana nimekuja kuambia mambo haya matatu. Mpendwa, watu wengi wenye huzuni kwa sababu hawafahamu mambo haya matatu. Jambo la kwanza, umebarikiwa, hujalaaniwa. Maana yake ukiona kuna laana ya umaskini, kuna laana ya shida na matatizo, iambie kuanzia leo, laana ondoka kwenye malango yangu, maana mimi nimebarikiwa, sijalaaniwa. Nani ameruhusu laana ingie kwenye nyumba yangu? Moja ya sheria nyumbani kwangu ya kwamba kila kitu kinawezekana. Nyumbani kwangu mimi kila kitu kinawezekana, hakuna jambo gumu katika nyumba yangu. Kwa hiyo sijui nyumbani kwako wewe kwamba kuna mambo yanaitwa ni mambo magumu, lakini nyumbani kwangu mimi hakuna jambo ambalo linaitwa haliwezekani. Kwa nini? Nimejua mamlaka yangu, nimejua mamlaka yangu, na nimejua ya kwamba mimi sijalaaniwa, nimebarikiwa. Kwa maana yake chochote ninachokitaka ninakifanya. Na kwa sababu gani? Kwa sababu neno linasema utakusudia neno nalo litathibitika. Kwa maana hiyo hakuna neno haliwezekani ndani ya nyumba yangu. Kwa hiyo ukiwa mgeni wangu, ukija nyumbani kwangu, usilete habari ya mambo hayawezekani. Usilete habari ya kwamba hili ni jambo gumu. Usilete habari ya kwamba subiri mtumishi wa Mungu. Kila kitu kinawezekana. Ukiingia malangoni mwangu ujue lazima lugha yako ibadilike. Lugha yako ya kwanza iseme kila kitu kinawezekana. Neno linasema yote yanawezekana kwake aaminie. Kwa nini unasema hili ni gumu? Kwa nini unasema ugonjwa huu utaniua? Kwa nini unasema shida hii ni kwa sababu familia yetu ndio jinsi tulivyo. Wengi tunaumwa na ugonjwa wa kansa, wengi tunateseka na presha, wengi tunateseka na kisukari. Na nataka nikwambie kuanzia leo badilisha lugha yako, anza kukiri mamlaka iliyoko ndani yako na Mungu ataonekana. Nataka nikaombe na wewe mpendwa mtazamaji wangu hapo ulipo. Ninajua unahitaji mambo haya matatu yafanyike sehemu ya maisha yako. Lakini siri ni ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu ukiingia ndani ya nyumba yako, ukiingia ndani yako, uwe na uhakika jambo la kwanza utakalolipata ni kutangaziwa baraka na sio kutangaziwa laana. Lakini jambo la pili, ufalme wa Mungu ukiingia kwenye nyumba yako, utakachokipata ni kutangaziwa aina ya mamlaka ulionayo. Utajua kwamba funguo za utajiri ziko mabegani mwako. Utajua kwamba funguo za mafanikio ziko mabegani mwako. Utajua ya kwamba funguo za mambo unayoyataka yatokee yako katika nafsi yako. Lakini jambo la tatu, utatangaziwa na kujua ya kwamba tayari mafanikio yako ndani yako. Maanake ukitaka chochote kinakuwa, ukitaka chochote kitokee kinatokea. Hakuna wa kukuzuia. Mpendwa mtazamaji wangu, Mungu aliyenituma amenituma nikwambie hakuna wa kukuzuia. Jambo la kwanza, lazima ujue ya kwamba umekwisha kubarikiwa. Hakuna wa kukulaani. Hakuna mwanadamu yoyote mwenye nguvu ya kutangaza laana juu ya mahali ambapo Mungu amekwisha kutangaza baraka. Hakuna mwanadamu yoyote mwenye nguvu ya kusema huna nguvu za kushinda jambo lolote ikiwa Mungu amekwisha kukutangazia mamlaka iliyoko ndani yako. Lakini jambo la tatu, hakuna mtu yoyote wa kufuta aina ya mafanikio ambayo Mungu amekwisha kuyaweka ndani yako, ikiwa Mungu tayari amekwisha kukutangazia mafanikio yako ndani yako tayari. Mafanikio yako ndani yako tayari. Mpendwa, siri ya mambo haya matatu, lazima kwanza upate ufalme wa Mungu. Na ndio maana Yesu anasema katika maandiko matakatifu, tubuni mpate kuupokea ufalme wa mbinguni. Ufalme wa mbinguni umekaribia, na kila anayeutaka ufalme wa mbinguni uko tayari kumweka sehemu ya ufalme wake, kumfanya sehemu ya ufalme wake. Pendwa mtazamaji wangu, giza lililotesa maisha yako ndio linalokufanya usione baraka ambazo Mungu amekupa. Giza lililotesa maisha yako ndio linalokufanya usione mafanikio ambayo Mungu amekupa. Giza lililotesa maisha yako na ndio maana limekufanya usione mamlaka iliyoko ndani yako.
Jioni ya leo ninakukaribisha upate kupokea ufalme wa mbinguni, ili upate kujua baraka ambazo Mungu amekupa katika maisha yako, upate kujua mafanikio ambayo Mungu amekupa katika maisha yako na mamlaka ambayo imekaa ndani yako kwa njia ya Yesu Kristo Mwokozi wetu. Ili upate kuyaona hayo yote yakitimia, mpokee Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kuokoka si jambo gumu, ni jambo la utayari. Na ninakusihi jioni ya leo, kama uko tayari hapo ulipo, fuatisha maneno haya, na ukisha kuyafuata tayari umempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Sema, Bwana Yesu, jioni ya leo nimekusikia, neno lako limeingia ndani yangu na kuniponya. Na kusihi, e Bwana Yesu, ufute jina langu kwenye kitabu kile cha hukumu na uandike jina langu kwenye kitabu kile cha uzima wa milele. Kuanzia leo nifanyike sehemu ya ufalme wako. Ninalikataa giza na kazi zake zote, na kila mkono wa giza uliokuwa ukitesa maisha yangu ninaukataa. Ninaomba e Bwana Yesu unipokee mimi na nyumba yangu na kazi yangu na biashara yangu, nipate kuziona baraka zako ulizonitangazia kupitia neno hili jioni ya leo, nipate kuiona mafanikio na mamlaka uliyoiweka ndani yangu kuanzia sasa na hata milele. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba, amen. Pendwa mtazamaji wangu, kama umefuatisha maneno hayo, uwe na uhakika umekwisha kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Maana yake ni kwamba umekwisha kuzipokea baraka zako. Lakini jambo la pili, umepokea mamlaka. Lakini jambo la tatu, umepokea mafanikio yako tayari. Maana yake chochote utakachokifanya kitafanikiwa. Inua mkono wako, elekeza kwenye TV yako, lakini weka mkono wako mmoja kwenye kifua nikuombee hapo ulipo. Baba, katika jina la Yesu, ninambariki baba huyu, ninambariki mama huyu. Kuanzia sasa ataziona baraka zako, atayaona mafanikio, atauona ushindi, atauona utajiri wake, ataona anachokitaka katika jina la Yesu, na kitakuwa katika jina la Yesu Kristo. Nimekutangazia baraka, wewe unayetaka baraka. Nimekutangazia mafanikio, wewe unayetaka mafanikio. Nimekutangazia ushindi, wewe unayetaka ushindi. Kuanzia sasa pokea unachokitaka kipate kuwa katika maisha yako. Pokea unachokitaka. Unataka kuolewa, pokea mwenza wako wa maisha. Unataka nyumba, pokea nyumba kwa jina la Yesu. Unataka magari, pokea magari kwa njia nyepesi. Hutatumia nguvu kutafuta mafanikio, utafanikiwa kiwepesi katika jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki, uwe na siku njema ya baraka. Usiache kutuma ujumbe wako wa message kupitia namba unazoziona katika TV yako, namba ya Tigo na namba hiyo ya Vodacom. Tuma message yako, tuambie jinsi ambavyo Mungu amekubariki. Lakini kama unahitaji kuendelea kuomba na wewe pia unaweza kutupigia simu ama kututumia message yako kupitia namba hizo unazoziona. Lakini jambo la mwisho, usiache kumshukuru Mungu kupitia kipindi hiki cha Deliverance Time. Tuma sadaka yako ya baraka. Mungu atakubariki katika jina la Yesu. Uwe na siku njema ya baraka. Amen.